Wenyewe wamejionea kwa macho, sababu anasema Waswahili wanasema kizuri chajiuza na kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo kwa kweli kizuri kimeonekana leo kwamba uwanja wetu huu wa Amani Complex umeweza kukidhi vigezo vyote na tayari tuko tayari kuyapokea mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo napongeza sana viongozi wenzetu hawa wote wa Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwa kujumuika pamoja. Kwa kweli hii ni hatua moja kubwa sana, lakini sambamba na hilo pia sio kwamba ni mashindano ya CHAN tu, lakini pia tuko tayari kwa Tanzania kupokea mashindano yoyote kutokana na miundombinu yetu ilivyo imara na ilivyoimarika. Sambamba na hilo tunajua kwamba Tanzania ni kituo kikubwa cha utalii. Kwa hiyo tuna utalii wa kutosha, tunawakaribisha wale wote wahudhurie Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa ajili ya kushiriki au kujionea wenyewe maeneo yote na vivutio vizuri vya utalii.
Serikali imeendelea na kuhakikisha kwamba miundombinu iko tayari kwa ajili ya mashindano ya CHAN na hatimaye pia mashindano ya AFCON. Kwa leo tuko hapa uwanja wa Amani Zanzibar. Tumekuja kuangalia namna ambavyo nchi yetu imeendelea kujiandaa kwa ajili ya kuwa mwenyeji wa mikutano hii. Na kweli tumeona miundombinu iko vizuri kabisa, maandalizi ni mazuri, muunganiko wa shughuli hii na wananchi wetu iko vizuri kabisa, hamasa iko vizuri. Tunaamini kwamba nchi yetu itaendelea kufaidika na mashindano haya. Lakini zaidi vile vile tumeendelea kujifunza namna ambavyo tunaweza tukaandaa mashindano haya siku zijazo, jambo ambalo ni muhimu sana, na pia kuwa na wataalamu wa kutosha kuhakikisha kwamba tunaendeleza ambacho tumekipata sasa hivi, lakini vile vile nchi yetu inakuwa kituo cha kuwa wenyeji wa mashindano mengine, lakini vile kuwasaidia wengine, nchi nyingine, namna ya kuandaa mashindano makubwa kama haya. Tunaona katika uwanja huu wa Amani miundombinu ni mizuri kabisa, inaridhisha, iko katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mashindano yatakuwa mazuri sana na miundombinu hii itaweza kusupport mashindano ambayo yako mbele yetu. Hivyo nitoe wito tu kwa wananchi waweze kushiriki vizuri, lakini vile vile wafanyabiashara washiriki, watoa huduma pia waweze kushiriki vizuri. Wale ambao watakuja katika nchi yetu wawe na kumbukumbu nzuri na bora kuhusiana na nchi yetu, naweza kurudi tena kwa ajili ya utalii, lakini vile hata biashara. Marekebisho makubwa na ukarabati mkubwa umefanyika katika miundombinu hii. Kwa hiyo uwanja uko tayari, miundombinu mingine yote iko tayari. Hakuna jambo ambalo litazuia mashindano haya kufanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba yatakuwa ya mafanikio makubwa, na hata wale ambao watakuja wataondoka na kumbukumbu nzuri ya miundombinu, ya watu, ya ukarimu, ya biashara, lakini ya huduma pia kutoka katika nchi yetu.